Karibu kuipokea exclusive interview nyingine na nayezungumza naitwa Victor, ila ukiniita video Vidoxi ni sawa. Niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Muna Love, jina ambalo ni maarufu. Tutafahamu mengi kutoka kwake. Ni mtu ambaye ametrendi sana hivi karibuni, japo yeye anahusishwa tu, ila tutafahamu na mengineyo. Mambo vipi Muna?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hivi kwa mtu anayekutazama majina yako tofauti na Muna Love ni yapi?
Naitwa Rose Alphonse,
Rose Alphonse, mtumishi wa Mungu, si ndio?
mtumishi wa Mungu.
Sawa, kabla hujaokoka, hujajihusisha na masuala ya kimungu, zamani kwa mtu anayekutazama kwa mara ya kwanza, anafahamu ulikuwa unafanya nini?
Zamani nilikuwa nafanya matamasha ya kidunia, yani vitu ambavyo vilikuwa havimpendezi Mungu kwa wakati huo.
Kama vitu gani sasa?
Nilikuwa nafanya event za kidunia na mambo mengine ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nayafanya.
Event ulikuwa unaita wasanii na nini au ulikuwa event?
Ndio, nilikuwa naita wasanii na wasanii wengine nilikuwa nawasimamia.
Okay, safi sana. Kilichokusababisha uokoke, kila mtu anaukoga na kaushuhuda kake. Mimi niliokoka kwa sababu hii na hii. Wewe ni nini mpaka ukaona uache masuala ya kidunia ufanye ya Mungu?
Kilichonisababisha cha kwanza ni mtoto wangu. Ndo alonibadilisha mimi mpaka nikaingia kwenye wokovu.
Okay, ikoaje?
Alikuwa anaumwa kwa kipindi kirefu sana, karibia miezi 9. Kwa hiyo wakati tupo hospitali kwanza ilikuwa ni private, nilimficha, hamna mtu alikuwa anajua kama mtoto alikuwa anaumwa. Kwa hiyo baada ya kuugua kwa muda mrefu na ambavyo tulivyokuwa hospitali, mtoto baada ya muda alianza kubadilika, kuniambia vitu ambavyo mimi binafsi nilikuwa nahisi labda mtoto ana matatizo kutokana na zile dawa za usingizi. Kumbe ilikuwa sio hivyo, kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya mtoto.
Okay.
Kwa hiyo kama siku 5 hivi nikawa nahisi labda mimi mtoto wangu ameshakuwa chizi au ameshabadilika, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda nikahisi kuna kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya operation alizofanyiwa, maana aliandikiwa operation zilikuwa alifanyiwa kwanza 4, ile ya 5 ndo ilikuja ikawa ndo uponyaji wa kila kitu, baada pia ya kukiri kwa mtoto kwamba sasa mwanangu mimi naokoka.
Okay, wewe hapo sasa. Mtoto anayezungumziwa hapa ni Patrick, si ndio eh? Patrick, na Patrick ulizaa na mtangazaji ambaye anafahamika kama Casto, si ndio?
Naomba kidogo nini?
Lakini si sawa, ni mtoto ambaye ulibahatika kupata na mtangazaji Casto Dickson. Yaani baba yake ni Casto. Au sivyo hivyo ambavyo tunaelewa?
Naomba nisiongelee hilo swala.
Lakini ni baba yake, si ndio? Yaani tunafahamu kwamba ni baba yake au sio baba? Sababu tunaona sana akipostiwa kama mtoto wake na hivi akitagiwa na mtoto mwenyewe anamuisha hata birthday baba yake kwenye account.
Mimi nilikuwa naomba nisiongelee hilo swala, tuongelee vitu vingine na wokovu wa mtoto.
Na okay, baada ya mtu mwanao kuponywa, wewe binafsi sasa ndo ukaamua uokoke.
Ndio.
Kwanza pale ukaanza kujihusisha na nini?
Baada ya mtoto kunibadilisha, nilikuwa najaribu kuanza kujifunza vitu vya Mungu, kutaka kumjua Mungu, kwa sababu vitu alivyokuwa anavitaka mtoto wangu mimi sivijui na sijawahi, yani sio mtu wa kwenda kanisani hivyo au kujua kuna kitu hivyo, yani nilikuwa sijui, yani najua tu ile, unajua binadamu kikawaida ukiwa unaona matatizo yamekuelemea unamkumbuka Mungu. Ndio mimi nilikuwaga hivyo. Lakini mwisho wa siku ilivyokuwa sasa mtoto ananiuliza vitu ambavyo sivijui, anaweza akakutajia mstari wa kwenye Biblia sijui na upataje, yani sijui nafungua Biblia wapi mpaka niupate. Sasa kwangu ilikuwa shida, kwa hiyo nilikuwa najaribu kwenda kwenye semina, kwenye sehemu za kujifunza funza kumjua Mungu na kujua vitu, kwa sababu imefikia wakati sasa ikawa mtoto siwezi kumuelekeza, ni kumwambia vitu, anaweza kuniuliza vitu ambavyo mimi sivijui kwenye Biblia.
Okay. Sawa. Kuna una tattoo ulikuwa nazo before au baada ya kuokoka ndo?
Nilikuwa nazo before, kabla sijaokoka nilikuwa na tattoo, lakini ambazo sasa hivi pia zimekuwa zinaninyima amani kwa mtoto. Yaani kila nikikaa kuna muda yani mimi na yeye tuna utofauti kidogo, anataka nikafute.
Mtoto wako? Kwa mtoto wako ndiye mtu ambaye kama ndo anakujenga sana kiroho, yani tofauti labda ni kuna mtu mwingine anakuinspire, labda mchungaji, ni wewe ni mwanao.
Mwanangu na wachungaji, lakini mwanangu ananipa vitu ambavyo mimi mwenyewe sijawahi, yani vinazidi kunipa nguvu ambayo ya kuzidi kuwa imara na kuona kwamba zamani mimi nilikuwa sitaki kusikia mambo ya wokovu, lakini sasa hivi Yaani napenda na sijawahi kujutia kwamba labda kuna tatizo au kuna tatizo nalolipata.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu Patrick ni mdogo sana. Unahisi kwa nini Patrick ndo anakuconvince sana masuala ya Mungu na anatoa wapi hiyo?
Mimi sihisi, tayari naona Mungu na nilishajiwekea kwamba kusema asante Mungu, ulileta ule ugonjwa wa Patrick ili mimi nirudi kwenye mikono yako. Na ndio maana sasa hivi niko salama.
Okay, unakufikiria kuzifuta hizi tattoo?
Niko kwenye process za kufuta na bado nimefanya mawasiliano na Thailand kwa ajili ya kwenda kufuta.
Okay. Babake Patrick anapomwona Patrick labda anafanya masuala ya kimungu, yeye binafsi anakuambiaje? Anafurahishwa na vile, anapenda mwanae aje kuwa pastor au anatamani mwanae aje kufanya kitu kingine?
Kwa kweli sioni kama babake ana utofauti wote, hakuna utofauti.
Anafurahishwa.
Na yeye mwenyewe hayuko sawa.
Babake alishakushauriwa labda kuokoka na mwanao au wewe mwenyewe kumwambia?
Aishawahi kuongea naye kwenye simu, alimwambia baba nataka uokoke.
Okay. Ukiangalia familia yake, mama kidogo anajulikana, baba ndo hivyo anajulikana. Ni mtoto kuna vitu anaviona labda anauliza kwa mama, mama kuna hichi kinaendelea kuhusu baba hivi na hivi, wewe unajaribu labda kumuelezea.
Yani kwa kweli nachoshukuru mwanangu hana kitu chochote, yani hana kitu chochote zaidi ya kusali na kujua kwamba mahitaji yake anayoyahitaji kama mtoto, na vile nilivyomlea sio mtoto ambaye wa kusema apekue vitu sijui afanye nini, hapana.
Okay. Ila babake mnakaa naye, anamuona baba asubuhi, jioni anamuona.
Babake lazima awe anamuona.
Wewe unaishi naye.
Sijui
Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na imani utajibu vizuri tu, hata Patrick akiiona kesho anajua okay, mama aliongea hivi.
yani kiukweli, yani mwisho wa siku tu niseme kwamba Patrick ana malezi bora, ana kila kitu sawa anachokiona kama mtoto kwa kimungu, hamna tofauti yoyote ambayo labda itaweza kumharibu yeye au kumtofautisha yeye, kwa sababu pia ana baba wa kiroho, yani kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kufanya mtoto akahisi kitu au akaongea kitu chochote.
Okay. Baba wa kiroho kimaanisha?
Si unajua walokole pia inakuwa mtoto kuna yule baba wa kiroho wa hivyo, kama mimi nina mama wa kiroho na nina baba wa kiroho, kwa hata Patrick ni hivyo hivyo.
Okay. Na baba wa kidunia yupo pia.
Wa kidunia ndo yani
Sababu baba wa kiroho, kuna huyu baba ambaye tunamfahamu kibiolojia kwamba yupo ambaye ndo alihusika kwenye kumtengeneza.
baba wa kumtengeneza.
Duniani, aliyemleta duniani yani.
Baba wa duniani ni yupo, lakini siko tayari kwa kumuongelea sasa hivi au kusema chochote, yupo.
Okay.
Na
Anahusika kwenye malezi ya mtoto vizuri kabisa.
babake anahusika vizuri.
Na hana mpango wa kufunga ndoa na mtu mwingine hivi karibuni, kwa jinsi babake anavyosikika huko kwamba kuna mtu yuko naye na nini. Kwa unavyofahamu wewe, ushasikia tetesi zote kwamba babake Patrick ana mpango wa kuoa?
Mi kwa kweli sijui chochote na sijajua baba unayemuongelea wewe ni baba wa aina gani, sijamjua. Lakini baba ninayemjua mimi na vitu ninavyojua mimi, yani tuko vizuri.
Okay, yani mko vizuri, hamna shida kabisa. Hamna, yani mnaendelea kabisa kwenye mahusiano kabisa yani.
Yani unajua tatizo mimi siwezi kusemea kwamba unajua sio kwamba lazima ukizaa na mwanaume useme ndio mume wako au ndio atakayekuoa au ndio nini. Hiyo siwezi kuisema, ila tu mimi sio kwamba sijui nisemeje kwa kweli.
Okay.
Naomba tu nielewe tu kwamba
Ila huna shida, we huna shida naye afunge ndoa, afanye mambo mengine, we huna tatizo, unaendelea na huduma ya Mungu, mtoto wako unamtunzia. Okay.
yani kwa ufupi mimi sina tatizo lolote, na kwa upande wa mzazi wa Patrick yuko okay kwa mtoto, kila kitu kuhusu mtoto kiko okay. Kwa hiyo kwenye mambo mengine huyu ambaye unasema sijaelewa.
Mwanao amekuwa ni mtu wa Mungu akakuhamasisha, umekuja. Unatamani siku moja umhamasishe baba Patrick awe naye aokoke, awe mtu wa Mungu ili muweze kufanya kazi ya Mungu vizuri wote.
Yani sijui, naomba tu niseme kwamba siwezi kuongelea kitu chochote. Mimi nimeokoka sasa hivi. Siwezi kuongelea kitu chochote cha utofauti au kuongelea Mwenzangu kitu tofauti.
Lakini hilo la wokovu labda unatamani kwa sababu ni mtumishi kuletana
Kwa mimi binafsi yangu ni mtumishi wa Mungu. Lengo langu mimi na fikra zangu ni kuwafikisha wale wenzangu na marafiki zangu kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kwa hiyo yoyote yule, mwanaume, mwanamke, ni kumuingiza sehemu ya Mungu, tumwabudu Mungu, sio kumwangalia mtu mmoja mmoja.
Okay. Okay. Mpaka sasa hivi ushaleta wasanii wangapi? Ushafanya matamasha na wasanii wangapi hapa ndani?
Kwa hapa da nimefanya na mpaka sasa hivi ni watatu.
Na.
Joel Lwaga, Paul Clement na Angel Benard.
Okay, safi. Na una mpango mwingine wa kumleta mtumishi wa Mungu labda mkubwa kutoka nje, mwimbaji mkubwa wa dini?
Sasa hivi tarehe 8 kuna event kubwa ya kusifu na kuabudu ambayo itafanyika King Solomon. Atakuja msanii mkubwa kutoka Nigeria na wengine ambao East Africa yani watakuja, lakini msanii ambaye mkubwa kabisa ni atakuwa Jimmy ambaye atakuwepo hapa tarehe 8 mwezi wa 4.
Okay. Sawa. Mimi tumalizie na ili hapa moja la mwisho. Kuna mtu anakutazama, anakuhusisha sana na yote yanayoendelea kuhusiana na baba mwanao. Hebu ongea neno moja ili hata wengine wanapokuona wajue kwamba mama wa mtoto kasema kuhusu baba wa mwanae ni hivi na hivi na hivi.
Sijui ni unamuongelea nani, yani hiyo ndo shida.
Hapa anazungumziwa Casto ambaye ndo kidogo amekuwa anazungumziwa sana.
Yani kwa Casto siwezi kumuongelea vitu vyovyote kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana. Siwezi kumuongelea kitu chochote.
Okay. Unaona mpango wa kufunga ndoa na mtu mwingine ambaye ameokoka sasa, mlokole mwenzako?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Yani mimi sijui Mungu amenipangia nini. Ambacho alichonipangia Mungu ndicho nitakachokipokea kutoka kwake.
Okay. Na mavazi yako, muonekano wako, labda uje kuambiwa na mchungaji sasa hivi ukibadilika uanze kuvaa nguo ndefu, usipake labda wanja, usivae.
Alafu naomba niongee kwanza, unajua zamani mimi mwenyewe pia nilikuwaga nachukiaga mambo ya ulokole kwa sababu nilikuwa nahisigi kuna sheria fulani. Sivyo hivyo. Kwa Mungu lazima upendeze, lazima ung'ae. Yani sio hivyo ambavyo watu wanavyoongea, lakini yani kwa Mungu kwanza kuna usafi, kuna uzuri, kuna furaha. Kwa hiyo hakuna uchafu kwa Mungu.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako. Kama una lolote?
Asante. Amna, nawapenda sana.
Anatupenda sana sisi wote, ikiwepo mashabiki wa mwanae, mashabiki wa mtu ambaye alizaa naye na hata mashabiki wake. Anaitwa Muna Love, lakini jina lake ametupa anaitwa Rose pia. Endelea kumfuatilia pia ili uweze kufahamu mambo mengi, ikiwa sasa hivi anajihusisha sana masuala ya Mungu. Amezungumza kidogo kuhusiana na upande wa babake, anaendelea namzungumzia Casto ambaye anaonekana sana yuko karibu na Tunda. Hana tatizo naye. Casto anafanya vizuri kwa mtoto wake amesema, na yeye hana shida naye. Endelea kufanya kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Ukiweka ile kengele itakupa notification ya video zote za mastaa zitakazoingia pale, pamoja na habari nyingine zikiwa za michezo pamoja na siasa. Mimi nazungumza naitwa Victor, ukiniita Vido. Salute sana.